Ya kazi ya uhubiri kwa sasa kwani kama ni kazi ya watu kutafutia fedha, na uhubiri imekuwa ni kama ni ajira ambayo watu wanashughulika au wanatafutia fedha kwa njia ya uhubiri. Lakini uhubiri kabisa kabisa ni kupoteza fedha, uhubiri ni kupoteza mali, uhubiri ni kupoteza utu wako kwa ajili ya watu unaokuwa unawalea au unawachunga. Lakini falsafa na mahubiri mbalimbali ya wachungaji hawa wanaokuwa wanatuchunga au wanaokuwa wanawachunga watu wengi kwa sasa inaonyesha wazi kwamba uhubiri ambao wao ndio wanahubiri kwa sehemu kubwa ni uhubiri ambao ni eneo, ni mwanya wa kutafutia fedha na kutoka kimaisha. Katika Yohana 10 mstari wa 11 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Hiki ndicho ambacho kinaendelea katika uhalisia wa maisha ya wachungaji wengi, kwamba wao hawashughuliki na maisha moja kwa moja ya huyu mshirika, kwamba mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa tafsiri au kwa maana ipi? Kuna maeneo ambayo mchungaji huyu atatakiwa atoe fedha yake ya mfukoni. Ndio maana kwa siku za mwanzo za uhubiri huwa nataka mchungaji awe ana kazi yake mwenyewe, atoe fedha yake ya mfukoni, amuwezeshe huyu mshirika, ampe mtaji, ampe pango, amuhifadhi mahali pa kukaa na vitu vingine vingi mithili hivyo. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa sasa na kwa dunia tunayoishi ni kwamba wachungaji wengi wanaojiita wachungaji wema, kazi yao kubwa ni kupata uhai wao kupitia kondoo, yani uwepo wa kondoo na kiujumla maisha ya kondoo kuwepo karibu nao ni kupata uhai wao. Na ni kwa sababu hiyo ni wachungaji ambao hawashughuliki na maisha ya watu hao wanaishije, hawashughuliki na mienendo yao. Mimi nawahakikishia kwamba alimadamu wahubiri hawa ndio watu wanaopata airtime kubwa, ndio watu ambao mahubiri yao yanakuwa ni on trending. Yanakuwa on trending na yanakuwa yanavuma kule na kule. Na kuhakikishia, ukishaondoa msingi wa wokovu kanisani kwako, wewe ni mhubiri, ukaingiza msingi wa fedha, fedha haina majibu kwa wanadamu. Maandiko alisema hapo kwenye Mathayo kwamba mtu hawezi kutumikia miungu miwili, hawezi kumtumikia Mungu na akaitumikia fedha. Fedha mahali pengine inatajwa kama Mungu. Ndio ujue kwamba mpaka tunaukubali wokovu, ujue fedha ilishashindwa. Lakini angalia manabii leo, angalia wachungaji leo, bado mahubiri yao yanaaminisha watu katika fedha. Fedha haina majibu kwenye maisha ya wanadamu. Na mimi naweza nikathubutu kusema mchungaji, nabii, mwinjilisti, mwalimu yeyote unayemwaminisha mwanadamu kwamba fedha ina uwezo wa kumsaidia na kuleta kwenye majibu kwenye maisha yake, naweza nikasema unatumiwa na shetani, kwa sababu Biblia inaelezea kwamba fedha ni shina moja la mabaya ya kila namna kwenye maisha ya mtu, ni kupenda fedha. Biblia inaeleza hivyo. Maana wewe unayemwelezea huyu mtu kwamba fedha ukiwa nayo itakuwa suluhisho, na kuhakikishia wewe unatumiwa na shetani. Fedha sio majibu ya kila kitu. Tunahitaji ndio, lakini ukiwahamasisha watu sana kuitafuta, ukaachana na kuwafundisha jinsi gani watamlingana Bwana, jinsi gani watatafuta njia za Mungu, ukaanza kufundisha namna wanavyoweza wakaipata fedha, wakaisaka fedha, Mafanikio ya wingi wa fedha, mali, watoto, magari. My dear, wito wetu mkuu sana na mtakatifu kwa Mungu, hatukuitwa tuje tuzungumzie fedha. Hatukuitwa tuje tuzungumzie fedha. Fedha ni vitu dhaifu sana kwa Mungu, dhaifu sana, ambavyo hata mtu bila Mungu anavitafuta. Hatukuitwa au hatukuja kumtafuta Mungu ili tuwe na fedha. Fedha ni kitu dhaifu sana. Sijajua wewe mhubiri na akili yako ilivyoharibika kwa kiwango gani unaweza ukawa unaona fedha ni kitu cha thamani, kwa sababu unakuta kama wake na Mwamposa shuhuda sasa zinazokuwa kwenye makanisa yao, na wahubiri wengi sasa, shuhuda zinazoonekana kusambaa sana ni shuhuda za mafanikio ya kifedha, mafanikio, mtu amepata wingi wa fedha, wingi wa mali. Unakuta ndio maana kwa sehemu makanisa yao yanakuwa ni kama yanajaa, kwa sababu watu binadamu na wao wanapenda sana fedha. Lakini Kristo hakuja ili aihubiri fedha. Kristo alikuja ili aifishe nguvu ya fedha. Yeye anasema kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili. Aifishe nguvu ya fedha, kwa kuwa fedha nyuma yake kuna nguvu ya ubaya. Kristo alikuja ili ile nguvu ya fedha na nguvu ya ubaya ulio nyuma ya fedha ifishwe, halafu iinuke nguvu ya utu na ubinadamu na wema. Iinuke hiyo. Sasa nikusomee maandiko hapa katika Timotheo wa kwanza. Maandiko yanaanzia 6, lakini mimi nitasoma tu mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya, Timotheo wa kwanza 6. Timotheo wa kwanza 6:6, ukitaka utaanzia mwenyewe. Mimi nasoma mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Mnasikia wahubiri? Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Ukitaka kuzaa muumini ambaye anaweza akamaanisha kwa Mungu, mfundishe kuwa na discipline ya fedha. Fedha sio kitu awe anakipaparukia. Mimi nathubutu kusema wahubiri mnaofundisha watu kuwaaminisha kwenye mafanikio ya kifedha, kuwaaminisha fedha wanatakiwa waitafute kwa njia yoyote, nyie nawahakikishia mmetumwa na pepo la kuzimu. Nyie ni mpango kabisa wa Antichrist, ni mpango wa kishetani, kwa sababu Biblia inasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Unatokea mhubiri unatabiri mwaka wa kufanikiwa, naona unaenda kuwa na hela nyingi. Hivyo unabii unamwiga nani? Unamwiga Yuda Iskariot baba yako kwenye Biblia, ambaye alisema hadi tuuze hii marhamu. Unajua hii marhamu ingeweza kutumika, kumbe ni roho la hela. Ndio wahubiri wengi ni akina Yuda Iskariot. Mnapenda hela kweli, mnapenda hela, ndio maana wengine mnapokea sadaka aina yote. Mnapenda hela, ndio maana wengine hamjui hata washirika wenu wanafanya kazi gani, zina uhalali gani, kwa sababu ya kupenda fedha. Mhubiri unayeaminisha watu kwenye mafanikio ya fedha, wewe jua wewe ni satanic agent, ni agent wa kishetani, ni agent wa kishetani, kwa sababu mahubiri na uhubiri hutakiwi kuaminisha watu katika fedha. Fedha zilishashindwa kwenye maisha yao. Sasa tunatafuta nguvu ya msalaba iwezayo kufanya zaidi ya fedha. Fedha ina ukomo wa kutenda, lakini iko nguvu iliyo na mamlaka, iliyo na rehema zaidi ya fedha. Na kama mnazurura barabarani, unajua Mungu hataki marofa. Yeah. Ni maajenti wa kishetani. Ni maajenti wa kishetani, kwa sababu mwisho wa yote, Biblia ishasema chanzo kimoja cha mabaya kila namna ni kupenda fedha. Hasa badala ya kuja kwenye mahubiri tukaanza kuhubiriwa madhara ya kuipenda sana fedha, tunaamshwa hisia na shauku na tamaa za kuipenda zaidi na kuisaka zaidi. Unafikiri kwa staili hiyo fedha ndio tutaacha kuitafuta? Automatically tutaendelea kuitafuta sana, na kama tutaendelea kuitafuta sana, ni wazi kwamba tutaenda kutokea eneo ambalo ni baya. Kwa hiyo mimi niwaambie wahubiri kwamba mhubiri anayehubiri fedha na hata washirika mnaokuwa mnaongozwa kwa namna kadha wa kadha, kweni makini nao watu wanaokuwa wanahubiria. Ukimwona mhubiri anaanza kuhubiria fedha fedha, Utafanikiwa. Naona ni mwaka fedha, fedha katika kitu mtu aliyeokoka anatakiwa awe nacho makini ni fedha. Ukiona watu hawafanyi ibada inavyotakiwa, hawapatikani kwenye ibada, wanakuwa wako kuzitafuta hela. Ibada siku hizi ukisema ibada kila siku huwezi kumkuta mtu kwa sababu ya tamaa ya fedha na mali. Na tamaa hii imechangiwa na wahubiri wanaohubiri kile kinachoitwa mafanikio, na watu wanapenda hayo mafanikio. Prophesy man of God. Kimsingi, msingi wa mwanadamu kufanikiwa haumo katika fedha. Msingi wa mwanadamu kufanikiwa uko katika Mungu tu, uko katika wokovu tu, na hiyo haibadiliki siku hata siku, haitakuja ibadilike. Nishie hapo. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, isheni mapito yake, kwa Bwana yu karibu na kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha. Amen.